Kuna kuwaga na one unifying factor ya hizi kampuni zenye unaonaga zikiwa kubwa kubwa, unaona kampuni inaendelea vizuri, lakini ukikaakaa unakuta hii kampuni imeanguka. Hii kampuni inaangukaga sababu ya tamaa. Unakuta hao watu wakati maybe ni kampuni kama hii yetu ya kuuza mashamba ama hizi kampuni zingine, unakuta hao watu wameshikwa na tamaa ya growth. Wakishikwa na tamaa ya growth, wanakuja wanaahidiwa maybe pesa, unakuta wamequalify for a loan na bank fulani vyenye wamequalify hiyo loan, unakuta wamekopeshwa pesa zenye ni mingi zaidi zenye these guys hawawezi kulipa na ile muda yenye wamekubaliana na bank. For instance, tuseme kampuni was worth 200 million, unakuta kampuni imekopeshwa loan ya 500 million. That shows hii kampuni imekopeshwa pesa mingi kuliko vyenye hiyo kampuni ni worth. So hii kampuni inajikuta ina ni familiar situation ya pesa. Unakuta wamenunua hata wame overstock vitu zingine zenye hawana idea, na wanangojea hii pesa maybe warudishe between 2 to 3 years. That is how hii kampuni hata kama ilikuwa inaenda vizuri ikuje kuanguka. Kampuni kama hii yetu ya Comfort Homes, in the event ikope loan, lazima ikope loan yenye not more than 20% of its value or its total asset. Otherwise ikikopa pesa mingi zaidi ya 20% of value yake, hiyo kampuni lazima itafilisika. So it's good wakati maybe corporate wamekuja kukopa hapa pesa kwetu, unawashauri wasikuje kukopa pesa ziko zaidi ya 20% of the total worth. Yes.